Lirudishe ulipolitoa.
Vipi, umefanikiwa kulitupa?
Ndiyo, ila kuna kitu kama sijakielewa hivi.
Kipi hicho?
Kwanza nimeenda kulitupa, nikashangaa likanirudia na kunipiga. Sasa hivi narudi nafika ndani nalikuta ndani.
Yaani umeenda kulitupa, tunavyoongea hapa lipo ndani.
Eh.
Vipi jirani? Mbona unaingia kwako unanyata kama mwizi? Kulikoni?
Kawaida tu. Kwani vipi?
Ehe. Na vipi kukaribisha mgeni alafu namkimbia? Unakaribisha mgeni na baya zaidi hata mjuani. Unaamka alfajiri unaondoka bila hata kumwaga.
Nilipatwa na dharura mara moja na nilimwacha bado kalala, kwa hiyo nikaona nisimsumbue. Isitoshe nilijua kama nitawahi kurudi.
Sasa angekuibia, nani ungekuwa kwanza kumuuliza kuhusu vitu vyako?
Sasa jirani, kwa vitu gani vya muhimu kihivyo nilivyokuwa navyo hadi nimweke mlinzi?
Nikuulize kitu. Kuna mzigo wake wowote ambao uliondoka nao? Na kuuliza natoa macho.
Yeye ndo amekwambia hivyo, sio?
Kwa hiyo unataka mimi nikujibu swali lako ikiwa swali langu bado hujalijibu? Haya baba. Haya.
Ah, sharara.
Naweza onekana msumbufu sana, ila ukweli utabaki pale pale.
Ni ukweli upi ambao unaozungumzia?
Rudi mjini ukaonane na Roki, anaweza kukusaidia kuipata Ngonde.
Unahisi ningekuwa napafahamu anapoishi Ngonde ingepotea?
Lakini bado naweza kukupa maelekezo, na si hivyo tu, hata kwa kufuatana na mimi, hilo nalo bado ni gumu kwako.
Kwa nini hukufanya hivyo awali?
Hukutaka kuniaga, ila kama ungeniaga basi ningekupa maelekezo ambayo moja kwa moja angekufikisha.
Basi ilishatokea, acha ibaki hivyo.
Samahani, unaweza kunieleza japo kwa ufupi Ngonde ilivyopotea?
Na hakuna taarifa zozote ambazo umezikuta mtaani?
Kuna mdada tu aliniona wakati nafika pale, akaanza kuniuliza maswali yake ya kipuuzi puuzi tu.
Yapi hayo?
Nadhani alionana na yule jamaa na akaongea juu ya mimi kuondoka bila kumuaga. Sasa najiuliza nini kingine waliongea zaidi?
Sengo. Yaani umekutana na mtu ambaye umeonana naye unashindwa kumhoji vizuri ili ujue nini kinaendelea?
Wewe sasa mjui vizuri yule binti. Yaani yule binti ni mbea na anapenda umbea zaidi hata umbea wenyewe. Sasa pale ningeanza kumuuliza maswali ili jambo unajua lingekuwa kubwa. Tena kubwa.
Na vipi kuhusu vitu vyako mle ndani? Usalama upoje?
Vitu nimevikuta tu kama nilivyoviacha. Lakini kitu ambacho kinanifanya niumize kichwa, yule jamaa sijui ni nani.
Mimi nahisi atakuwa ni mganga. Unajua waganga wengi wa vijijini huwa wanakuja mjini kwa lengo la kupata wateja tu. Maana huu mji wengi wanaamini bila mganga kufanikiwa sio rahisi.
Sasa kama angekuwa mganga mimi ile begi lingenisumbua. Sasa angepiga tu ramli peke yake huko, akajua begi lake lilipo akaenda akachukua.
Majibu ya maswali yako hapa huwezi pata. Maana si wewe wala mimi, hakuna anayemjua. Ni zaidi ya kuhisia tu. Vipi? Kuna kitu umepata ufumbuzi?
Hapa mimi nadhani ni kumtafuta mganga tu. Akatusaidia juu ya kulijua hili jambo vizuri.
Bwana Sengo, inatoka tuanze safari usiku ili ile kazi tukaifanye leo leo.
Sawa. Ila kuna kitu kama hakipo sawa
Kivipi?
juu ya ile kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unajua,
Kwani umeona nini?
ina maana wewe ile begi uliona?
Sijaona begi, ndio maana nimekuuliza.
Hii inakuja.
Sengo.
Leo kuna ujio wa Sesi na inavyoonekana atakuwa na taarifa muhimu sana.
Kwani hajakwambia kuwa kuna taarifa gani ambazo zimemfanya yeye aje?
Hapana, nadhani labda kutokana na mazingira ya eneo husika. Acha aje.
Ni sawa, ila nina mashaka sana na Kakoso juu ya ile ngonde.
Kwa nini? Na hofu yako ni ipi?
Hivi alishakupa maelezo namna ilivyopotea au na wewe kakwambia tu imepotea?
Kiukweli hajasema zaidi ya kusema tu imepotea kabla ya kufika sehemu husika.
Nahisi kuna mchezo unaendelea, yeye pamoja na Roki.
Unahisi ni rahisi kufanya hivyo?
Sio rahisi, ila kutokana na majibu yake naweza kuamini hivyo. Kuna kitu atakuwa anakificha juu ya kilichomtokea.
Basi unapaswa ulifanyia uchunguzi sana.
Samahani, nilisahau kuiacha funguo. Vipi? Mbona kama haupo sawa? Usitaki kuniambia habari za lile begi.
Wewe unadhani zitakuwa zipi zaidi ya lile begi? Yaani sijui nini kinataka kutokea katika maisha yangu. Sielewi.
Shida ni nini haswa?
Yaani lile begi linanitokea katika mazingira ambayo mpaka sasa naanza kuogopa yani.
Na baada ya kukutokea, nini kiliendelea?
Wewe unadhani nini kingeendelea zaidi ya kukimbia?
Sengo, siku zote matatizo hayakimbiliki. Unavyolikimbia hilo begi wala sio suluhisho kuwa hilo.
Kwa hiyo nilipaswa kufanya nini wakati begi lilikuwa linaelekea upande ambao nilokuwepo? Ha? Kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kama utabahatika kukutana nalo tena, lichukue. Kisha tujue tunairudisha vipi.
Nilipokea taarifa za ujio wako
Kutoka kwa nani?
kutoka kwa Bigegedu. Bila shaka utakuwa na mpango mzuri, na kama sio mpango basi taarifa.
Wewe ndo wasema, ila sijasema mimi. Na pia sina chochote cha kuongea na wewe kwa sasa. Kwa nini unanishika hivyo?
Bila shaka utakuwa umekuja na taarifa kuhusu Ngonde, maana najua wewe ni mtu wa halali.
Unahisi naweza nikakujibu swali lako ikiwa swali langu umeshindwa kulijibu?
Loki ana mpango gani kuhusu Ngonde iliyopotea?
Wewe ni nani? Na unajua nini kuhusu Ngonde?
Binti nimemfananisha au
Kwa nini?
kama nishai kumuona kwa Rock? Sasa ukafikaje fikaje?
Sidhani kama ndiye yeye. Watu kufanana ni kawaida sana.
Sidhani. Nakumbuka nishai kuambia juu ya hii kazi. Mimi nina mashaka nayo kidogo.
Achana naye. Twende. Muda ndio huu. Na tunatakiwa leo kazi silale.
Afadhali nimekukuta mzee wangu. Kuna shida kidogo.
Hilo nalijua na ndio maana amenikuta nje.
Shida nini? Maana kule kuna moshi mwingi sana.
Kakoso amepoteza ile ngonde kabla hajafika kwa mhusika.
Sasa itakuwaje?
Hilo ananiuliza mimi. Ikiwa umekataa kulipeleka, na wewe unajua sehemu unapotakiwa kwenda.
Mimi sio kwamba nilikataa. Hapana. Ila hata kakaangu mwenyewe hataki kuiona hii sura yangu pale nyumbani kwake. Vipi kama ningeenda na ile ngonde? Kwa mzee, sasa tunafanyaje?
Ashara. Usifungue! Hii ni maiti na inatakiwa ioshwe.
Ila mimi sijaiosha maiti na wala sijui wanaoshaje.
Hauwazi nini kitatokea juu ya ile maiti?
Sengo, wewe unafikiri kwa sasa hivi